Na mtazamaji wa 360 on Air, yes, natumaini wewe ni mzima wa afya kabisa. Yes, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu afya njema ndio kila kitu. Na sisi kama ilivyo kawaida yetu tuko hapa kwa ajili ya kukuburudisha na kuweza kukupa taarifa ambazo ni sahihi kabisa zitakazoweza kukuondoa wewe sintofahamu za hapa na pale kuhusiana na taarifa ambazo unazozipata kwa kila siku. Yes, na nina moja kubwa kuliko, yes, nani wachezaji wa Yanga bwana jana baada ya kutoka zao pale ukumbini wakasema sio kweli, Aziz Ki ni mwanetu sana. Kwa hiyo sisi moja kwa moja tutaweza kumsindikiza mpaka huko watakapofikia. Yes, na walifikia hotelini bwana. Kwa hiyo ulikuwa na msafara wa magari mengi tu ya kifahari yaliweza kufanya fujo kubwa sana pale, yes, ya kuweza kuonyesha jeuri ya mali. Yes bana, by the way wachezaji wa Yanga wamejitahidi sana, magari ni makali mno. Tumeona kina Pacome pale wamekuja na mawagon, yes, kina Mzize wamekuja na mabenz pale pia, na wachezaji wengine wengi sana wa Yanga pale walikuwepo nje. Yes, kama unavyoona hapo kwenye hayo matukio ya video, yes, hao ni wachezaji wa Yanga wakiwa wameweza kuweza kumsindikiza mwenzao Aziz Ki ambaye jana ameweza kufunga ndoa yake na mrembo au mlimbwende Hamisa Mobetto all the way up from 255 Tanzania. Bana, Tanzania bwana, tuna hiyo sifa bwana, tumebarikiwa wadada wazuri, yes, kwa kiasi. So mtu yeyote ambaye anatoka nje ya huko lazima kidogo utapagawa kwa sababu pia ni wakarimu. Hapa bwana utaondoka wewe tu, lakini sisi hatukufukuzi toka, lakini wewe mwenyewe kama unaona labda mimi muda wangu umefikia wa kuondoka, basi utaweza kufungasha virago. Lakini bwana tumejaliwa sifa ya ukarimu pia, dada zetu ni wazuri Tanzania by the way. That's why tunaona kama mtu kama Aziz Ki ameona mbali, ameona bwana hiki chuma sio kweli, nikikiachia hapa kiweze kuondoka tuna kiweze kwenda kuolewa na wengine pia. I think amepata status yake kwa sababu Mobetto yeye ni wa moto sana. Yes, back to the history huko nyuma, mtu kama Diamond Platnumz unakuwa naye kwenye mahusiano, yes, na mnaweza kupata mtoto. Mtu kama Majizo unakuwa naye kwenye mahusiano pia. Funga dima kabisa Big Boss Rick Ross, yeah, kutokea kule maandishi matatu USA. Hamisa Mobetto pia zilikuwa za chini ya kapeti kwamba yuko kwenye penzi zito na yule jamaa bwana rapa mkubwa kutokea kule USA Rick Ross. Yes, bwana, basi sisi kama ilivyo ada yetu bwana hatuwezi tukashiba kukupa wewe taarifa, kwa sababu wewe una uhitaji, lazima sisi tuhakikishe kwa namna moja ama nyingine unaweza kuzipata updates mbalimbali kuhusiana na mambo yote ambayo yanajiri sehemu yoyote ile. Bana, mimi nikutakie uangaliaji mwema wa vipindi vya 360 on Air. Pia ni jambo la busara sana kama utakwenda kusubscribe hapo. Yeah, kuna neno utakuta hapo limeandikwa subscribe. Ukifanya hivyo pia itakujia alama ya kengele then utaibonyeza, basi utakuwa wa kwanza kabisa kuweza kuzifikia taarifa zetu ama updates.